Leo imetimia na mwendo umeumaliza. Rafiki yangu John, leo umelala hapa kimya mbele yetu. Ulikuwa ukinieleza kuhusu Tanzania unayoitaka, na mimi na wabunge wenzangu wajibu wetu ilikuwa ni kukuunga mkono kwa kutunga sheria, kwa kupitisha bajeti zitakazowezesha ndoto hizo kuweza kutimilika, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa serikali kwa kila nyanja, ushauri ambao ni wa kuwezesha na kufanikisha. Hatukufanya kazi ya kupinga ili yasifanikiwe, hapana. Tulikuunga mkono mwanzo mwisho. Nakumbuka mwaka jana 2020 mapema ulikuwa mtani wangu, tukawa tunazungumza kwa simu, sikumbuki kwa mazungumzo gani, lakini uliishia kuniuliza hivi, Job, ukifa utazikwa wapi? Nikakwambia mimi nikifa nitazikwa Kongwa. Akaniuliza, na mimi nikifa? Nikamwambia wewe ukifa tunakuzika Ugogoni, kwa sababu kwanza umetupa heshima kubwa sana kufanya makao makuu Dodoma, kwa hiyo tutakuzika kwenye mji wako wa Dodoma. Lakini la pili, mimi nina sheria hapa mkononi ya mazishi ya viongozi, kwa hiyo wewe bwana Dodoma hutoki, na mimi na bunge tutahakikisha tunakuzika Dodoma. Akasema koma kabisa, uishie hapo hapo, mimi nitazikwa Chato. Na safari moja alikuja hapa na Mheshimiwa Lukuvi kwenye kuzindua nyumba za National Housing, ilikuwa eneo la kuzika viongozi liko pale Chimwaga karibu na University of Dodoma, akawarudishia Wagogo ardhi yao. Hii habari ya kuzika viongozi pale, yani alihakikisha kwamba safari yake ni ya kuelekea Chato kuzikwa. Nashukuru sana serikali kwa kutimiliza jambo ambalo ni ndoto yake yeye mwenyewe. John, ulikuwa ni mtu mwema ambaye umepanda mbegu, ulikuwa mpanzi kama yule mpanzi kwenye Biblia. Naamini mbegu uliyopanda imedondoka kwenye udongo mzuri. Umepanda mabarabara ya lami kila kona ya nchi yetu. Umepanda mbegu ya madaraja ambayo hatukuamini kama tutayaweza. Umejenga masoko, na hapa Dodoma soko moja ukaliitia jina la mimi ndugu yako, soko la Ndugai. Umefanya mengi, umejenga meli, umejenga viwanja vya ndege, umepanda mbegu, umejenga treni ya mwendo wa kisasa SGR.